Moving on to Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli was today presented his nomination certificate as Tanzania's fifth president elect. His official swearing in is scheduled for next Thursday. Magufuli won the hotly contested presidential elections under the long-running Chama Cha Mapinduzi. His running mate Samia Suluhu Hassan will become Tanzania's first ever female vice president. Meanwhile, tension continues to build up in Zanzibar as the opposition claimed the island risks descending into chaos. Michelle Ngele has more.
This was the scene at the CCM headquarters as the National Electoral Commission certified John Pombe Magufuli as Tanzania's president elect.
Umechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 25.
Representatives from the opposition Chadema party were visibly absent from the ceremony.
Nimefurahi sana kwa ushindi tulioupata kwa kishindo. Kwa hiyo tunachoomba tuwe na amani na wenzetu wa pande nyingine watuunge mkono, wasipanic kwa kuona kwamba tumepata ushindi CCM basi wao wakasirike. Kila kitu kinakuja kwa zamu, zamu yao na wao ikifika Mungu atawapa.
Outgoing President Jakaya Kikwete, who steps down after serving his two-term limit, also expressed his satisfaction on the election outcome.
You see, I'm so happy. I played my part. Now I have to move on. Let the new team come and take the nation further.
After the ceremony, CCM supporters took to the streets in song and dance, waving flags and shouting in praise of the president elect.
Magufuli tunamkubali kwa sababu toka zamani yeye ni tingatinga, yani hapa kazi tu.
Kwa vijana katuahidi mambo mengi. Kwanza katuahidi viwanda, ina maana tutapata ajira, na pia kasema ataangalia mambo mengine ambayo yatatufanya sisi vijana tupate ajira kwa urahisi zaidi.
Magufuli, a former chemistry teacher, ran on an anti-corruption platform and secured a convincing 58% victory over his closest rival, former Prime Minister Edward Lowassa, who garnered 40% of the total vote. Lowassa has since rejected the official results and accused the National Electoral Commission of falsifying the results.
Kiukweli, kutokana na hali hii ya uchaguzi wa Tanzania, kiukweli sijalizika na matokeo na roho inaniuma vibaya. Mimi naamini tu kama ingekuwa inawezekana, ingebidi wangeteua tu ikawa serikali moja kuliko kwa vyama vingi. Naona wanatunyongea kila mwaka.
In the island of Zanzibar, tension is high amid deep concern at opposition claims of rigging, as well as the Electoral Commission's decision to annul the polls. 500,000 people were registered as voters in Zanzibar. Opposition supporters claim that the call to annul the vote is a ploy to rerun the vote that the Civic United Front had won.
Na mpaka hivi sasa matokeo hajatolewa. Mpaka sasa hivi wanasema matokeo yamefutwa. Kwa nini yafutwe?
Maalim Seif Hamad of the Civic United Front Party declared his victory on Monday, even as tallying continued, and repeated warnings that he will not concede defeat if robbed of his victory by incumbent President Ali Mohamed Shein.
Lakini watafute njia zao za kupata haki yao. Lakini this is ndio basi, imetosha, imetosha, imetosha. Kama Shein bado nataka kung'ang'ania madaraka na mamlaka, kuitia nchi katika janga, utawajibika wewe.
After some time we will get Dr. Shein will be elected, maybe after this exercise has been postponed, but we think that after a few days the Zanzibar Commission will say the date for this election. And I think if Dr. Shein will be elected and Dr. Magufuli we have now, our union will be very healthy.
African and other international observers in Tanzania say they are deeply concerned at the annulment, urging the Zanzibar Electoral Commission to act with full transparency in its decision to cancel the elections. Michelle Ngele, KTN News.